Headmaster kaja pale. Uziwi. Watu wao si wamepona? Wao si wamepona mwanangu, kwa naitikia kwa morali. Habari za kipindi kilichopita. Watu nzuri. Nyinyi ndio wanafunzi ambao mna nidhamu. Kweli uongo? Watu kweli. Msichana mkuu. Oa. Mtoto mleavyo. Tulieni sasa. Mbona mbele hao? Hawa wana utovu wa nidhamu. Kwa tukio walilofanya hapa watapata adhabu kali sana. Sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele. Mwalimu, kila mtu ashike bakora mbili mbili.
Mama we.
Kwa leo mwanangu, leo tushachukua noma. Sasa basi, kila mtu asogee mbele na pia zake. Sasa zangu wote wapo wawili wawili, wengine wapo watatu, mwanangu mimi wanane mwanangu. Sasa pale mwalimu mkuu akasemaje? Kila mtu amwambie mbele ya wanafunzi wenzake, wanafunzi wote na walimu wote, kila mtu amtongoze mwanafunzi mwenzake. Usikie mnaambia na ujinga gani? Na wale wako usimwambie ulivyokuwa mwambia siku ya kwanza. Kwa mwanangu mimi wote mwanangu. Ndio kwanza nimeona mimi nilikuwa naona ni ujumi kwa sababu. Basi unaambiwa moja moja, sogea. Kaenda Abdula kichwa wazi mwanangu. Abdula Pazi, Abdula Pazi kichwa wazi. Huyu jamaa alikuwa mama akili mbili mwanangu. Huyu haelewi. Yaani akili zake zipo hizo mbili, moja ya kula, moja kwenda chooni. Haelewi. Uso wa mbuzi kana mpaka pale mbele. Ongea mbele ya wanafunzi zako. Sogea na mpenzi wako. Sogea, sogea. Sasa mkaa kimya. Kula kana mpaka pale mbele. Habari za asubuhi wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Abdalla Pazi kichwa wazi. Mimi ndo kama hivyo nimekutwa na kosa la kuwa na mpenzi ambao kisheria ya shule si sahihi mwanafunzi kujihusisha na mapenzi. Ila ndio hivyo tu, imetokea bahati mbaya. Oh, kama ilivyo ada nimeomba nimtongoze huyu mpenzi wangu wa shule mbele ya wanafunzi wenzangu. Ila walimu, hakuna cha walimu, endelea. Mwalimu Shabani. Basi basi. Sogea shule, sogea mbele. Na kichwa wazi kalianzisha bwana. Wewe ndio mwanamke pekee katika maisha yako. Walimu wasikitika, mtume mtume mtoto jamani. Wewe ndio katika maisha yangu ni mwanamke pekee. Sio kuacha milele na milele. Hata nikikosa suspension sasa hivi mimi nakupenda. Hapo wenyewe bado poa. Yaani mimi nipo wazi nifukuzwe shule mbele ya walimu wote na maafande. Mimi sikuachi. Kwa kuna polisi paka akacheka. Ese chacha mura hili dogo. Bora ubadilishane na gunia la dagaa. Wacha. Wewe adui haelewi mwanangu, serious hapo acheki jamaa. Mimi ndo nishakupenda shula na hapo wenyewe baridi utawala eh. Asanteni wanafunzi wenzangu. Wanafunzi miausho. Basi mwanangu. Akaja ataka aende na leo mwanangu. Hamidu. Alikuwa mwanangu sana. Hamidu anataka aende pale. Afanda akamzoea subiri. Wewe alikuwa na wasichana nane, sogea mbele. Mimi mwanangu. Oya. Mimi nikafikiria, nikaona hii sio kweli. Mimi kosa nimesingisiwa. Mimi sijafanya afu na hukumiwaje kama hivi. Kasogea mpaka pale mbele kwa kujiamini, si unajua. Nataka kushoto kangaa kulia. Nakuzi wi. Watu. Anamwangishi nikamwangalia anacheka. Habari za asubuhi wanafunzi wenzangu. Watu nzuri. Nikamwambia kwa majina mimi naitwa Nocha. Nafikiri mnanijua ni mwanafunzi mwenzenu, ila mimi nilikuwa na ombi moja kwa walimu wangu na maafande na wanafunzi wenzangu. Mimi nilikosa sawa, nakubali, watu wameniandika, ila mwalimu, mimi nawajua watu kibao ambao wameachwa huku chini ambao bado wana mahusiano. Wapo wengi sana, nikiangalia yani hapa utitiri na sioni anayepona, baba mlinzi wa shule.
Mama we.
Kwa walimu, naomba ushirikiano wenu, nipeni karatasi za sio karatasi, nipeni mikaratasi ya manila kama nane ile mikubwa ile. Niwaandike wote nawajua. Shabani, semaje mpumbavu? Jamaa sasa mwache. Endelea kijana, endelea kijana. Kama kwa walimu ndio hivyo, mimi nawataja wote. Na kuna wengine wanaishi na walimu.
Mama we.
Nipeni mikaratasi na wachoro. Watu wanafunzi wakaanza kuoa maki sasa, unajua wanafunzi washaanza kuona, jamaa atakuchoma kibanda. Mwalimu Pande, tuli, tuli.